Kwamba heri hii ndoa ivunjike.
Kuna kitu ambacho nitawaambia kwamba wakati Raila na waliungana na Ruto, yale yalikuwa ni madhabahu mawili, na kati yale madhabahu mawili yote yalikuwa yametolewa dhabihu. Sasa na kati yale madhabahu yalikuwa na nguvu, ndio yangemaliza madhabahu haya mengine. So unakuta kwamba haya madhabahu mawili, kuna madhabahu moja ambayo ilikuwa na nguvu ya kumaliza nyingine, na hivyo hivyo unakuta kwamba Raila kuanguka kwake ama kufa kwake hakufa tu kwa sababu alipangiwa, alikuwa tu ni afe. Hapana, pale ilikuwa ni altars zinapigana, na unakuta altars zilipopigana, unakuta kwamba kuna altar iliinuka kinyume ya ile nyingine na altar moja ikaanguka. So unakuta kwamba wakati Raila alipokufa haikuwa imepangiwa kwamba Raila akufe kwa muda huu. Hapana, kuna kitu kilitendeka hapo katikati ndio Raila akufe, kwa sababu kusudi kubwa ilikuwa ni la kumuondoa Raila, na baada ya kumuondoa Raila ndio kwamba sasa madhabahu mengine yaweze kupata nguvu na kuinuka zaidi. Na sasa tunapoangalia nao unapokuta Raila mwenyewe na kile chama cha ODM. Chama cha ODM, unajua kuna watu wafunguki macho, lakini chama cha ODM itself ilikuwa madhabahu.
Naam, karibu tena upenzi watazamaji, na leo hii tunaangazia mambo ambayo Bishop Israel alikuwa ametabiri kwamba kuanguka kwa ODM, na kusema kweli ni kwamba tumeona Gladys Wanga na wale wengine wa ODM wameanza kumtishia William Samoei Ruto, labda hii ndoa huenda inavunjika ama namna gani. Leo hii tunaye Bishop Israel atuambie kuna kwendaje, ODM inaisha ama inakuwaje? Karibu sana Bishop.
Asante sana. Na shukuru Mungu kwa sababu ya wakati huu ambao Mungu ametufikisha, na tunashukuru Mungu pia kwa siku njema ambapo pia tumeweza kukutana pia na Digital News na Penina Rasugu Media mahali hapa, na hakika kuna msemo wa Waswahili unasema kwamba asiyesikia la mkuu huvunjika guu, na pia hata neno la Mungu kuna watu ambalo huwa wanalishika na kulisikia na kuna wale ambao wanalipuuza. Na tena neno la Mungu nasema kwamba neno la Mungu ni upumbavu kwa wale wanaoangamia. Na ukiona watu ambao wanapuuza neno la Mungu inamaanisha kwamba kuangamia kwao kuko mlangoni. Na juzi tu nimetabiri nikasema kwamba ODM itakuwa na mwanguko mkubwa na mgawanyiko mkubwa, na hapo tuliona kwamba imekuwa na mgawanyiko mkubwa. Na hivyo tunapoangalia sasa tunaona kwamba ODM tuna ODM A na ODM B, na hakika kuna watu niliwaambia kwamba hii ODM hii ambao wameungana na Raila na nani na Ruto, harusi yao inaenda kuvunjika. Na sasa tumeona kwamba kuna wale Waswahili wanasema kwamba palipo na moshi pana nini?
Hapakosi moto.
Hapakosi moto. Kwa hivyo tumeona kwamba automatically tu mwanguko wa ODM, ile ndoa inaelekea kuvunjika. Na hivyo hivyo niliwaambia kwamba Mungu hawezi fanya kitu kama hajajulisha manabii. Na sisi ndio wale manabii ambao Mungu amewacha kwa sababu ya nchi ya Kenya kupatia watu mwelekeo. Kwa sababu watu wa Mungu wengine wanapoteaga tu ama wanapotea wanaenda njia ambayo sio sahihi na Mungu. Na sasa lazima tujue mwelekeo wa Mungu katika siasa za Kenya uko wapi. Mwelekeo ambao Mungu anakusudia uende vile ambavyo amepanga uko vipi? Hatufai tu kutembea tu kama vipofu, na raundi hii naambia kwamba watu wasipige kura kama vipofu. Ni vizuri kwamba wapate mwelekeo wa Mungu. Tujue mwelekeo wa Mungu katika nchi hii ni upi. Tunajua kwamba kuna watu walikuja na jina la Yesu na wakasema kwamba mwelekeo wa Mungu ni huu, mwelekeo wa Mungu huu, lakini tunajikuta kwamba waliongozwa na matumbo yao wenyewe. Lakini sasa lazima sasa watu wafungue macho. Na niliwaambia mwanzoni ya kwamba kuna watu walimwendea Mungu na wakasema tunataka Sauli, na ilipofika mahali kwamba Sauli akamwasi Mungu na akakuwa kinyume na Mungu, na hao the same people ndio kaenda wakamwendea Mungu akasema, Mungu tuondolee Sauli, hatutaki Sauli sasa. Na the same to thing to Kenya, kwamba watu walimwendea Mungu wakasema tunataka Rais Ruto, tunataka Rais Ruto, na ndio the same people ambao wamesema kwamba wanakimbia wakisema hatutaki, hatutaki. Kwa kinywa chao walisema tunataka, Lakini kwa sasa wanaenda wanasema hatutaki. So lazima sasa tujue mwelekeo wa Mungu ni upi katika nchi ya Kenya.
Bishop, nikikurudisha kwa masuala ya ODM. ODM baada ya Raila Amolo Odinga kuweza kuaga, waliweza kuungana na William Samoei Ruto na hakika wakasema kwamba watashare power 50-50, ile ni 50-50, lakini saizi mambo imeanza kubadilika. Inasemekana kwamba hakutakuwa na zoning, which means Ruto ataweka watu wake kule Nyanza, na wanajua wale ambao walikuwa wamezoea kuinuliwa mikono, sasa hivi hakuna chao. Sasa wameanza kuteta wakisema kwamba heri hii ndoa ivunjike.
Kuna kitu ambacho nitawaambia kwamba wakati Raila na waliungana na Ruto, yale yalikuwa ni madhabahu mawili, na kati yale madhabahu mawili yote yalikuwa yametolewa dhabihu. Sasa na kati yale madhabahu yalikuwa na nguvu, ndio yangemaliza madhabahu haya mengine. So unakuta kwamba haya madhabahu mawili, kuna madhabahu moja ambayo ilikuwa na nguvu ya kumaliza nyingine, na hivyo hivyo unakuta kwamba Raila kuanguka kwake ama kufa kwake hakufa tu kwa sababu alipangiwa, alikuwa tu ni afe. Hapana, pale ilikuwa ni altars zinapigana, na unakuta altars zilipopigana, unakuta kwamba kuna altar iliinuka kinyume ya ile nyingine na altar moja ikaanguka. So unakuta kwamba wakati Raila alipokufa haikuwa imepangiwa kwamba Raila akufe kwa muda huu, hapana. Kuna kitu kilitendeka hapo katikati ndio Raila akufe, kwa sababu kusudi kubwa ilikuwa ni la kumuondoa Raila, na baada ya kumuondoa Raila ndio kwamba sasa madhabahu mengine yaweze kupata nguvu na kuinuka zaidi. Na sasa tunapoangalia nao, unapokuta Raila mwenyewe na kile chama cha ODM, chama cha ODM, unajua kuna watu wafunguki macho, lakini chama cha ODM itself ilikuwa madhabahu, ilikuwa madhabahu ya mtu anaitwa Raila, na yale madhabahu pia yalikuwa yametolewa dhabihu zake. So na kuna watu ambao hawajui chanzo ya yale madhabahu, ndio unakuta kwamba sasa yale madhabahu imeanza kuwapiga kwa sababu hawajui madhabahu hii ilitokana na nini, hawajui madhabahu iliinuliwa na nini, hawajui sacrifice iliyotolewa mahali pale, na hakuna vile unaweza chukua madhabahu ya mtu na uanze kujigamba naye, itakumaliza. Na ndio unakuta sasa hii madhabahu imeanza kumaliza hawa watu ambao wako ndani, hao wakina Gladys Wanga, wakina Junet, na kuna ile madhabahu ambayo iliinuliwa baada ya Raila kufa, inaitwa Kang'o ka Jaramogi.
Jaramogi.
Na ile Kang'o ka Jaramogi niliambia watu kwamba hiyo madhabahu itakuja kumaliza watu sana, kwa sababu si madhabahu ya kiungu. Wanyama waliotolewa walikuwa wanapelekwa pale, it was a sacrifice ambayo ilikuwa inatolewa kwa sababu ya nini? Ya chama kile cha ODM. Na hii madhabahu itamaliza watu, itamaliza watu, na kwa sasa tunaona kwamba inaenda kumaliza watu. Katakuaje?
Tunaona kwamba Sifuna aliweza kumwonya
Weka tu hapo.
Sifuna na mtu anaitwa James Orengo. Tunakumbuka kwamba kuna ule waziri lawyer mkuu ambaye ni Paul Mwangi ambaye alikuwa mtu wa Raila wa ndani sana, ambaye alikuwa kwa kesi zake zote. Alisema kwamba Sifuna na Orengo ndio watu ambao walikuwa strategy ya Raila Amolo Odinga kuweza kuondoka kwa serikali, lakini mambo yakafanyika vile alivyofanyika, akaaga dunia. Na baadaye wakatoka wakaonya Gladys Wanga kuungana na serikali yake William Samoei Ruto, akamwambia mtalia saizi itakuwaje, kwa sababu Sifuna wako upande mwingine wako na ODM B na wengine wako ODM A.
Na kuna kitu ambacho nazungumza sasa kuhusu madhabahu, that is altar, madhabahu ile ya ODM. Na hiyo madhabahu ile, na nimewaambia kwamba yale madhabahu yalikuwa na makuhani. Makuhani waliokuwa katika yale madhabahu ni Sifuna na James Orengo, ndio walikuwa katika yale madhabahu, na hao ndio walikuwa kwamba walikuwa kama makuhani kwa yale madhabahu. Na always madhabahu, mwenye madhabahu anapoondoka, makuhani walio katika madhabahu ndio wanaendeleza madhabahu yenyewe. So makuhani ambao waliobaki pale ni makuhani ambao wakiongozwa na nani? Na Sifuna, James Orengo, na hao pia kuna wale ambao pia ambao walikuwa chini yao, wale ambao pia walikuwa wanafanya kazi kwa yale madhabahu pia, ambao wanajua yale madhabahu yametoka wapi. Na kuna wale ambao walipata kibali kwa yale madhabahu kama wakina Babu Owino, wakina Winnie Odinga, wakina Osotsi, Caleb Amisi, Kuna wale ambao pia walipata madhabahu mkibali kwa yale madhabahu na yale madhabahu yakawakubali.
Winnie Odinga.
So wengine saizi ambao wanapigania yale madhabahu wanapigana na kile kitu ambacho hawakijui.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba kina Oburu, Wanga, madhabahu ama ile spirit ya Raila imewakataa, kwa sababu tunakumbuka wakati wa kwanza ambapo Sifuna walienda kule Kakamega, walisema baba tuma signal, ni kumaanisha kwamba spirit bado za Raila zipo hai zinazungumza.
Napozungumza habari ya madhabahu, madhabahu zote huwa zinanena. Madhabahu ya kiungu inanena, madhabahu pia ambazo ni ambazo za kiungu pia zinanena. So unakuta kwamba yale madhabahu, kuna wale makuhani walikuwa kwa yale madhabahu ambao utakuta kwamba itanena, kuna wale itawafavor na kuna wale ambao itanena kinyume na hao. So na wale watu ambao unakuta kwa sasa, mtu kama Oburu, mtu kama Wanga, mtu kama Junet, yale madhabahu hayawezi kanena mema kwa sababu ya nini? Ya hao watu, kwa sababu unakuta kiini cha yale madhabahu ilikuwa ni kwamba ni ukombozi, labda ni ukombozi wa wale watu ambao ilikuwa ni ukombozi wa watu ambao Raila alikuwa anapigania. Na unakuta sasa wale watu ambao wameingia kwa yale madhabahu saizi, nia yao ni matumbo yao peke yake wenyewe. So unakuta kwamba unapoenda against na kiini ya kile kilijengwa kwenye katika madhabahu, yale madhabahu yatanena mabaya, yatanena kinyume na wewe. So unakuta kwamba yale madhabahu kuna watu ambao sasa imeanza kupigana na hao. Ni watu hao unakuta kama wakina Wanga na watu ambao wanaitwa hao wakina nani, Oburu Odinga na Junet, na wakicheza yale madhabahu itawamaliza. Na madhabahu inaanza wanapoanza kuwatanga, kuwapiga, kupigana na nyinyi, hakika hamkuangi na amani. Machozi ambayo uliona Wanga akilia ni njia tosha kuonyesha kwamba madhabahu yale Imeanza kuwatema.
Imeanza kufanya kazi.
Imeanza kuwakataa. Na yale madhabahu niwaambia kwamba yale madhabahu ni hatari. Na madhabahu inaanza kuwatema. Kuna watu hata yale madhabahu itaua, itamaliza, kwa sababu ni madhabahu hatari. Madhabahu ya Raila ni walikuwa madhabahu very dangerous, kwa sababu si madhabahu ya kiungu. Na watu ambao watamesi na ile madhabahu itawamaliza, kwa sababu hawa watu si makuhani, hawa watu si watu wa Mungu, hawa ni watu wa kimwili, ni watu ambao wameweka tumbo zao mbele, tamaa. So unakuta kwamba tamaa huwa inaingiza mtu kwa mganga, tamaa inaingiza mtu hata kwa mambo ambayo ni ya kishetani. Dakika mwisho unakuta kwamba yale mambo yanakuja na muua mwenyewe, kwa sababu ameenda pale pasipo kuelewa haya madhabahu kiini chake ni gani. Na wangejua kiini cha yale madhabahu, nafikiri wakati tu baba aliondoka, wakati tu baba alikufa hivi na akaondoka, wangeondoka tu mara moja, hawangeenda kuungana, wangeondoka kwa hiyo broad based mara moja tu. Siku ile ambayo Raila aliondoka, nao wangeondoka kwa broad based siku hiyo hiyo hiyo. Lakini iwapo wamebaki pale na hawaelewi kilichowapeleka pale ni madhabahu ya Raila. Madhabahu ya Raila ya ODM ndio iliyowapeleka mahali pale. Na kwa sababu mwenye madhabahu ameondoka, Mwenye madhabahu ameondoka, ambaye sasa ndio kuhani mkuu wa madhabahu ameondoka. Wakati ameondoka, inamaanisha kwamba yale madhabahu wenye wamebaki mahali pale, kama si makuhani wa yale madhabahu, basi yale madhabahu yataanza kupigana nao, yataanza kunena kinyume na hao, na maisha yao yatakuwa hatarini. Na hivyo ndio tunaona sasa kwa Gladys Wanga na Junet na Oburu, hata ni watu wamechanganyikiwa, wanashindwa sasa tutaanzia wapi? Tutaelekea wapi? Kwa sababu tayari madhabahu yamewakataa. Yeah.
Wadhania kwa nini Raila Amolo Odinga hakuwahi muamini ndugu yake mkubwa ambaye ni Oburu Odinga kumwachia chama? Kwa sababu tunakumbuka wakati ambapo wa AU kule Ethiopia aliwacha kile chama kwa mikono ya Anyang' Nyong'o ambaye ni gavana kule Kisumu.
Kuna kitu ambacho mimi nitazungumza tu kuhusu Oburu Odinga. Oburu Odinga hakuna wakati amepigania kile chama cha ODM. Hakuna wakati amepigania chama cha ODM. Oburu Odinga ni wale ambao walikuwa wanakaa katika mgongo wa Raila kila wakati. Na Oburu Odinga ni wale ambao walikuwa wanataka wabebwe na Raila kama watoto. Waanze kuimbiwa lullaby kama watoto. So unakuta mara nyingi Oburu Odinga hakuna wakati hata alishinda. Oburu Odinga mara mingi alikuwa nominated na Raila Odinga. Ndiye alikuwa anamnominate. So ni mtu ambaye alikuwa hajui, ni mtu ambaye hajui kwamba hajui kiini cha ODM.
Ni mtu ambaye hajui hii ODM ilianzia wapi na wala hajui gharama ya ODM, na mtu ambaye hajui gharama ya kitu nafikiri kitu hata kile kikimwachia atakiharibu. Na kwa sababu hakujua gharama yote ya ODM na akachukua ile ODM bila baraka za Raila. Hakuna wakati Raila angekaa chini afikirie kwamba Oburu Odinga anaweza kuwa msemaji kwa chama ile. Na Oburu Odinga alichukua kile chama tu kwa sababu ni chama cha ndugu yake. Na huwezi chukua nyumba ya ndugu yako uweze kuilani venye ndugu yako alikuwa analani. Itakushinda. Ni kama kuchukua mke wa ndugu yako na wewe hujui jinsi walivyokuwa kaa na ndugu yako, unaanza masharti mengine mapya. Kwa hivyo sasa nafikiri hiyo ndoa itakuwa ngumu sana. Na ndio nakuta mambo saizi hayamwendei rais, hayamwendei vizuri Oburu Odinga. Hata mahali alipo anashindwa ataanzia wapi. Anashindwa ni kama ataita Sifuna aende aongoze chama, lakini sasa kuna watu ambao wanamwambia wewe mzee twende, wewe mzee twende, lakini sasa anashindwa, sasa tunaenda wapi? Na hata mwenyewe hajui wanaelekea wapi.
Tukiangazia Junet Mohamed ambaye baada ya kuingia broad-based government aliweza kuongea vibaya kwa Wakenya na akasema kwamba sisi tuko ndani ya Ruto na hapo ndipo tipo, kwa sababu Raila Amolo Odinga alituacha hapo. Sasa itakuwaje? Manake pia haongei, hasikiki, inamaanisha kwamba Ruto ambaye ni rais amewafinya. Sasa itakuwaje hapa katikati? Huenda wakajiunga na Sifuna, na watakapojiunga na Sifuna basi itakuwaje?
Kuna mtu ambaye anaitwa Junet. Junet alikuwa msaliti mkubwa sana wa Raila Odinga, na watu labda hawajui, alikuwa ni kama Judas ndani ya chama cha ODM, kwa sababu unakuta hata pesa zote ambazo zilikuwa nakuja kwa chama kupitia kwa zile ambazo zilikuwa kutoka kwa Uhuru kupitia kwa mikono ya Junet, hakuna pesa hata moja iliingia katika chama. Yeye alikuwa anachukua zile pesa na kwenda kujenga manyumba na kufanyia mambo yake. Kwa hivyo ni mtu ambaye alikuwa amezoea vitu vya bure, vya bwerere, na akajua sasa, kwa sababu Raila ameondoka, sasa hiki chama akibaki pale atakifanyishia biashara. Kwa sababu unajua wakati mwingi kuingia kwa ODM ilikuwa ni balaa kujiunga na ODM. Ungetaka kuingia kwa ODM lazima ungetoa kiinua mgongo, na wakati baba aliondoka pale sasa Junet akajua sasa mimi ndio kusema kwa ODM, hapa ndio natajirika, hapa ndio nitakuwa bilionea, hapa sasa ndio nitaomoka vizuri. Lakini hakujua kwamba kile alichowachiwa ni mzigo mkubwa sana. Kile aliwachiwa ni kitu ambacho hawezi kubeba. Aliwachiwa mlima ambaye hawezi beba, ambaye hawezi kuweka, huwezi tosha katika mabega yake. So Junet Mohamed alijiweka katika